Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Naam, hii ni live kutoka maeneo ya Nane Nane ambako ndiko yanakofanyika maadhimisho haya kwa mwaka 2020 kwa mkoani Arusha, yako kwenye viwanja vya Temi Njiro, na leo tumetembelea banda la Poa Portable Power ambapo ni sehemu pekee ambayo unaweza ukapata vifaa kwa ajili ya matumizi madogo madogo, lakini kwa yale mengine ambayo ni makubwa pia unaweza ukapata huduma hiyo kutoka Poa Portable Power. Mimi ni Steven Lamek na hii ni Kismaty TV. Moja kwa moja tunaenda kuzungumza na wahusika ambao watakuja kukupa elimu kuhusiana na vifaa ambavyo vinapatikana kutoka kwenye kampuni yao ya Poa Portable Power. Habari yako?
Salama ndugu mtangazaji, nashukuru sana.
Naam, watu wanataka kujua umaridadi, utofauti au vitu ambavyo vinapatikana kwenye kampuni yenu, namna ambavyo vinaweza kufanya kazi au ufanisi wake ukoje?
Nashukuru sana.
Ndio.
Jana tulikuwa tumeishia kwenye eneo la paneli. Kwa jina naitwa Emily Adolf Njau, ndio fundi kiongozi katika kampuni hii ya Poa Portable Power.
Ndio.
Sasa kwa leo nilikuwa nataka kuendelea na ile somo langu la kuhusiana na paneli.
Ndio.
Paneli zetu tunazozitoa sisi, nilisema kwanza kama jana nilivyokuwa naelezea kwamba paneli ziko za aina mbili. Kuna paneli ya monocrystalline na kuna paneli ya polycrystalline.
Ndio, ndio.
Sasa monocrystalline ndio paneli ambayo ni bora kabisa ambayo iko sokoni. Na hii unaweza ukaitambua kwa njia ya kiufundi. Unahitaji utaalamu ili uweze kuijua paneli hii. Nini faida ya kutumia paneli ya monocrystalline badala ya kutumia paneli ya polycrystalline? Paneli ya monocrystalline ni paneli ambayo ni bora na ina uwezo wa hizi seli zake hazifi kwa haraka na ina uwezo wa kukaa mpaka miaka 10 ikiwa inatoa ile power ambayo inahitajika, kile kiwango ambacho kilikuwa kimeandikwa ndani ya paneli.
Ndio.
Lakini ukitumia paneli za polycrystalline zina tabia ya kuua seli. Hizi seli hivi viboxi ndio seli hizi. Kwa hiyo inaua seli moja baada ya nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kujikuta uwezo wa paneli kuchaji betri unakuwa ni mdogo siku jinsi zinavyozidi kwenda. Lakini kampuni yetu ya Poa Portable imeona tuwape wateja wetu bidhaa iliyo bora kabisa. Kwa hiyo tunawapa paneli ya watts 20, 40 mpaka 60, zote zikiwa ni aina ya polycrystalline.
Ndio.
Tukiwa tuna uhakika una uwezo wa kuitumia hii paneli kwa muda wa miaka 10 mfululizo bila shida aina yoyote. Kwa hiyo ubora wa hii paneli yetu unakuonyesha kabisa kwamba ule utumiaji wa bidhaa yetu ambayo ni hii beti yetu hapo ya Poa Portable, ambao kama tunaweza tukaiona hapa beti yetu hii ya Poa Portable kama mnavyoiona hapa hii.
Ndio.
Hii beti ukiona hivi inachajiwa na huu mtambo. Unaweza kuchaji kwa paneli ya wati 20, 20, 40 na 60.
Ndio.
Uwezo wake ni mkubwa sana. Ili uweze kutengeneza paneli ya sola yenye uwezo wa hii hapa, inahitaji utumie gharama ya shilingi milioni 2 mpaka milioni 2.5 ili uweze kutengeneza paneli ya sola yenye uwezo wa kuweza kutoa capacity kama hii hapa. Hii paneli hii nani ukiona huu mtambo wetu wa sola ukiona unatumia beti aina ya lithium beti.
Ndio.
Hizi beti ni beti ambazo ni ndogo lakini zina capacity ambayo ni kubwa sana. Na ukikompea na makampuni mengine, hakuna kampuni yote Tanzania mpaka sasa hivi ambayo inaweza kukutolea mtambo wa design hii. Huu mtambo wa maajabu kabisa umeingia nchini Tanzania. Huu una uwezo wa kuendesha taa za wati 3 mpaka za wati 3 au 5 ndani ya siku 3 mfululizo zikiwa pesi 10.
Ndio. Lakini nataka kujua kitu kimoja kutokana na mtambo wenu. Kwa mfano betri imepata tatizo au hitilafu, inawezekana kuibadilisha au
Ina uwezekano, kuna uwezekano kabisa wa kuibadilisha betri hii.
ni mahali gani ambapo?
Pia vile vile huu mtambo wetu, kuna watu walikuwa wanauliza jana maswali sana kwenye YouTube kwamba huu mtambo wetu unaweza kuendesha je vitu vingine, kwa mfano feni ya sola au kwa mfano labda kuendesha friji ya sola.
Ndio.
Huu mtambo wetu unaweza kuendesha pampu ya sola yenye watts 200 mpaka 250.
Ndio.
Kwa hiyo kifaa chochote ambacho kina watts 200 mpaka 250 kinasukumwa na huu mtambo bila shida aina yoyote. Iwe feni, iwe pasi, iwe pampu ya maji au kifaa kingine chochote cha sola kinaendeshwa kisichozidi watts 200 mpaka 250 bila shida aina yoyote.
Ndio. Na ukiconnect vitu vyote hivyo, labda inaweza ikachukua muda gani kwenye kuisha chaji yake?
Kwa matumizi ya kawaida ya nyumbani, umeconnect TV, radio, umeconnect taa, unaweza kutumia siku 2 mpaka siku 3.
Na friji pia. Ndio. Naamini watazamaji pia watakuwa wamekupata na watakuwa wamekuelewa kwa umakini zaidi.
Tunashukuru sana ndugu mtangazaji.
Bado tuko hapa na tunazungumza na mhusika mwingine ambaye naye atakuja kutupa elimu kuhusiana na vifaa vyao. Habari yako bwana?
Habari nzuri, mimi naitwa Joseph Mapima.
Ndio.
Mimi ni agent mkuu wa kampuni ya People Portable Power.
Jana tulizungumza, lakini leo pia tunazungumza. Tuambie kwa siku ya leo umekuja na kitu gani ambacho unataka kuwaeleza watazamaji wanaofuatilia kuhusiana na kampuni yenu ya Poa Portable Power?
Okay, sawa. Sasa mimi ni kusisitiza tu kuhusiana na swala zima la maagents wetu ambao wanapatikana katika mkoa huu wa Arusha, ikiwemo Arusha mjini, Kisongo, Tengeru, Ngare na Nyuki na maeneo mengine yanayotuzunguka, na kusisitiza pia kuhusiana na wateja wote ambao watakaohitaji sasa mitambo yetu, basi watatukontakti sisi kutoka kwenye namba zetu za simu, kisha tutaweza kuwaelezea sasa kwamba je, wakala yupi ambaye yuko jirani yao ili aweze kuwahudumia kuweza kupata mtambo.
Ndio. Ndio. Vipi, unaweza ukawatajia namba hizo za simu ili iwe rahisi kwa watu kukutafuta, au kama pia mna social networks mfano Facebook, Instagram au hata email pia, ili iwe rahisi kwa watu kuweza kuwatafuta mapema zaidi?
Okay, sawa. Namba ambayo inatumika sasa hivi ambayo mtaweza kutupata kwa urahisi ni 0762777958.
Ndio.
Utakapowasiliana na kwa namba hizo, basi tutaweza kukuunganisha sasa kwa maajenti zetu ambao wapo wanaotuzunguka. Itategemea na eneo gani ambalo wewe upo, na tutakufahamisha na tutakuhudumia vizuri sana.
Ndio.
Ndio.
Kitu cha mwisho ambacho ungependa kuwaambia wateja ambao wangetamani kutumia vifaa vya Poa Portable Power, neno gani ambalo unatamani kuwaambia?
Ya mimi neno kubwa ni kwamba sasa hivi tuko katika kipindi cha promotion ya 88. Kwa hiyo mngejitahidi kwamba sasa kuweza kuchangamkia hii fursa ili muweze kupata sasa hii ofa.
Ndio.
Tunawajali wateja wetu kabla haijaishia mwezi huu, ina maana kwamba itakuwa ni rahisi kwako kuweza kuunganishwa, na tuna uwezo wa kwenda kukufungia tutakupale popote ambapo utakapokuwepo. Sisi tuna mafundi wetu mahodari kabisa, watakuja watakuunganisha na